Na mshie kwema.
Kwema bwana ndugu yangu.
Leo umepata matokeo dhidi ya Bravos. Furaha iliyoje.
Yes, ni furaha. Mechi ilikuwa ngumu lakini ugumu tumeutaka wenyewe, mechi ya kumalizika first half, lakini tukadelay, tukaleta dharau, tukaona kama mechi ni rahisi muda wote, tukaona hawa muda wote wa kwetu wataingia geto, muda wote wataingia geto, muda wote wataingia geto, muda unakwenda, muda wote wataingia geto. Tukaenda half time hiyo goli moja lile papacho papacho. Tukirudi tukasema hawa wataingia geto, tutaingia geto, watu wameona ngoja tufunguke. Wameona hatuna cha kupoteza, hakuna haja kukaa nyuma, acha tufunguke. Wakatupa wakati mgumu.
Pengine unazungumziaje kiwango cha MVP wa Ivory Coast ambao leo amewapa alama 3 dhidi ya Bravos?
Akaze sana. Akaze kwa sababu hii michuano sio mirahisi. Michuano ni migumu sana. Sasa yeye yani ile fiziki yake sijui tatizo ni nini, kwa sababu hana kasi. Alafu pia kwenye maamuzi pia ana delay. Kuna maamuzi mengine yanatakiwa yafanyike, watu waingie kwenye box mapema. Sasa unapo dribble mpaka inafika wakati wa wapinzani tayari washakava, alafu ndio unatoa pasi unawapa wenzako wakati mgumu.
Pengine leo mmeanza vizuri sana, watu wamempa maua yao. Kamara Spider akauonesha ule ubora wake.
Sasa kwa nini usionyeshe baraka wakati goalkeeper namba 1 wa timu ya taifa ya Guinea? Goalkeeper namba 1 wa timu yake ya taifa. Kwa nini asiwe na ubora huo? Lazima awe na ubora huo. Kwa hiyo huo ubora sio wa kushangaa kwa mara ingekuwa goalkeeper wa Namungo sawa. Yule goalkeeper wa timu ya taifa ya nchi. Sasa unaposhangaa ubora ule una wewe sasa utakuwa wewe una akili. Ile ni kazi yake. Ile ni kazi yake na ubora ule lazima uoneshe, kwa sababu sisi tumemsajili goalkeeper wa kiwango kikubwa, kiwango cha juu, na lazima tuoneshe kiwango kile.
Pengine leo mmewafuta machozi upande wa pili.
Siwezi kusema hivyo, ila nafikiri watani wajipange. Yote kwa yote, kwa sababu mechi hizi bado ni za mwanzo, kwa hiyo wajipange. Nafikiri pia wanajipanga huko walipo.
Okay, shukrani.
Aminia.